Mkuu.
Na Mwakilembe.
Eh,
Mwalimu.
naam.
Vipi bwana?
Si safi, sio safi, salama, sio sana.
Kwema si kwema lakini ni kwema. Au ndo upo kama haupo?
Lakini nilikuweko huko nitokako. Sasa Kenya yangu, hey, naona ina shida, ina mambo mengi.
Kenya kama Kenya, uongozi ndo changamoto.
Ndiyo.
Wananchi ndo wanaompa mtu nguvu za kuweza kuwaongoza. Alafu wananchi pia wanaweza wakaamua kukupokonya nguvu ulio nayo, wakabaki nayo wao, kama wewe haufanyi vile ambavyo ulivyokubaliana nao.
Mm.
Naita social contract.
Mhm.
Social contract. Unapoenda kuomba kura kama kiongozi, unamwaga sera.
Eh.
Unapomwaga sera, wananchi wananunua mawazo yale, wanakupigia kura ili wewe uende ukatekeleze kile ambacho umekiahidi kwao.
Ehe.
Usipokiahidi kwao, wanaweza pia wakakupigia kura kukuondoa ama kukufuta kabisa kabisa kabisa. So hiyo inaitwa social contract. Kwa wanasiasa mara nyingi wanatakiwa wajue kwamba, na wanatakiwa wananisikia, wajue kwamba wanapoenda kugombania huko mtaani kwao kwenye chaguzi mbalimbali, wajue wanaenda kusaini mkataba na wananchi.
Eh.
Mkataba huo unaweza ukavunjwa muda wote ule pale ambapo huyo rais au kiongozi atakaposhindwa kwenda sawa na wananchi hao. Ni mkataba tu.
Mm.
Uongozi ni dhamana, sio cheo cha kimungu kile, sio cheo chako, ni cheo ambacho umepewa na wananchi. Wewe huna cheo chochote kile, wewe ni mtumishi tu. Ndio maana Julius Kambarage Nyerere alisema kwamba Ikulu ni mahali patakatifu. Isa Benson Mwakilembe.
Mm. Mhm.
Unanielewa Mwakile mwalimu?
Ndiyo.
Unaelewa sawa sawa eh?
Nakuelewa.
Sasa taarifa ambayo tulikuwa tumezipata mwanzoni kabisa ilikuwa ni kwamba wanasema wamekufa.
Mm.
Serikali ya Kenya ndio ile ripoti.
Ehe. Ndiyo.
Na Ruto alivyoulizwa kwamba vipi Ruto, wewe mkono wao wewe sio mchafu. Serikali yako sio. Serikali yako imekwama, imefeli kwa sababu serikali yako ina damu.
Mhm.
Akasema hapana, mimi serikali yangu haijamwaga damu ya mtu.
Mhm.
Hasa polisi wako chini ya serikali ya nani?
Ndiyo.
Polisi wameua kwa amri ya nani? Kama polisi wameua, nani anayechafuka kama sio mtu ambaye rais wa nchi? Kwa hiyo mwalimu, tujitahidi sana kuwa watu ambao wanauelewa, lakini pia tuweze kuwachukulia wenzetu.
Eh.
Huwezi piga piga risasi ovyo kwa binadamu wenzako.
Mhm.
Mwalimu, taarifa za mwanzo ambazo tulizitoa, nakumbuka tulisema kwamba wamekufa watu 22 mpaka 24 kwenye maandamano yaliyopita kwa kipindi cha wiki ya tatu sasa tangu yaanze.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Na tukasema kwamba na wengine 300 walikuwa ni majeruhi. Na wengine hao ambao walikuwa wametekwa na kujeruhiwa hao hatukuwa na idadi kamili.
Mm.
Tunafahamu ya kwamba maandamano haya yamefika stage ambayo ni mbaya sana.
Mhm.
Na William Ruto angekuwa na akili timamu, akili anazo ya utimamu ndo hana.
Mm.
Amekaa madarakani muda mrefu, anajisahau, anahisi ya kwamba yeye ni pale alipo pale, yeye ndio bosi.
Mm.
Yeye sio bosi pale, bosi ni mwananchi. Wewe sio bosi yule pale.
Ehe.
Ruto ni mwajiriwa, yule na mkataba unaisha mwaka 2027, 2027 inabidi sasa tumwangalie Ruto, tumfanyie analysis.
Ehe.
Tumwangalie, je, huyu anafaa? Tumpime kwenye mizani, anafaa 2027? Tunampigia kura tena za kumkataa ama kumkubali. Baada ya kumpima, yeye ni mwajiriwa pale, analeta nchi kwa mkataba. Na kumbuka vile vile yeye pale yuko pale kisheria, hayuko pale kimungu.
Ehe.
Unajua kwa Mwakilembe watu wengine wanafikiri wao ni wachungaji au wanafikiri wao ni na Mungu.
Ndiyo. Ehe.
Viongozi wote ulimwenguni, wote asilimia kubwa, naweza kusema asilimia karibia 99, sawa, wote viongozi wote wapo madarakani kwa mujibu wa sheria, kama alivyosema John Locke, kwa mujibu wa sheria. Sheria ndio inaweka pale.
Eh.
Pale hamna mambo ya imani imani, hamna mambo ya si mambo ya siasa. Ile ni sheria. Katiba ipo pale ya nchi, ndio mother of all laws, ndio yani katiba ni the body of laws, ndio ziko pale.
Mm.
Kuna bunge pale. Kwa hiyo viongozi wote duniani wafahamu kwamba wapo kisheria. Leo hii ninavyokuambia Mwakilembe, Mahakama Kuu nchini Marekani imepitisha sheria ya kwamba viongozi ambao wamewahi kuwa marais wasishtakiwe. Maana ilikuwa wamemwekea kinga Trump asiweze kuhukumiwa au kushtakiwa mbeleni sababu ni mgombea tayari wa chama fulani.
Eh.
Tumeelewa?
Uh-huh.
Hiyo ni sheria. Upande wa pili, Biden analalamika kwamba nobody ama no one is above the law. Sasa mimi mwenyewe kama rais siko juu ya sheria. Sasa anaituhumu mahakama kwa kumwekea kinga rais, ile pia ni sheria.
Eh.
Sasa viongozi wa Afrika walisahau, wanafikiri kwamba wao wako pale kimungu, kwamba wako pale wao hawataki kukosolewa, kuambiwa kitu.
Uh-huh.
Kwa mtu kama unaona Ufaransa.
Eh, Ufaransa.
Unaona Ufaransa, Macron amefanya. Macron ilifika sehemu hali imekuwa ngumu, mambo yaendi, haeleweki, yamevurugwa, ushawishi umepungua.
Mm.
Macron ikabidi adissolve the parliament.
Mhm.
Sio kama amefuta, amedissolve the parliament.
Eh.
Sawa? Amefuta, yani amefuta kila kitu, anaanza moja kwamba tufanye uchaguzi upya.
Mhm.
Mwisho wa siku aliamini ya kwamba uchaguzi ukifanyika upya aidha huenda akafaulu zaidi au huenda, lakini mtoto imekuwa ni mbaya, imekuwa ni mbaya zaidi. Wananchi wameenda kumuonyesha kwamba hawamtaki kupitia sanduku la kura, wamechagua chama kingine cha mwanamama Marine Le Pen.
Eh.
Ndio Kenya ilivyo. Kwa maana yake Uhuru na nani Ruto kama anataka Mwakilembe, sio lazima using'ang'anie madarakani.
Mm. Ndio.
Kukaa madarakani muda mrefu wala sio lazima sana, wala haifai.
Eh.
Yeye mpaka sasa hivi kwa miaka miwili amesafiri mara 60. Kwa amesafiri mara 60 mpaka hivi tunavyozungumza, mara 60 kasafiri.
Eh.
Umeelewa? Wakati mwenzake kwa miaka 10, mwenzake kwa miaka 10 ambaye namzungumzia Kenyatta, kwa miaka 10 amesafiri mara 159 kwa miaka 10.
Eh. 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 Kwa ina maana sasa huyu mwaka mmoja au miwili.
Ni mwaka mmoja tu hivi
Sasa akifikisha miaka 10 si
amesafiri mara 60. Sawa?
ehe.
Kwa hiyo makala tu tena haya ambayo nazungumza.
Mm.
Kwa hiyo yangu ni nini?
Mhm.
Taarifa kutoka upande wa mashirika ya haki za binadamu yamesema kwamba wamekufa watu 30.
Mm. Mhm.
Hivi ninavyozungumza idadi itaongezeka.
Okay.
Itaingia 40 na maana tujui wangapi wamepigwa risasi leo, wangapi wamejeruhiwa leo.
Eh.
Maana Ruto amewaita wale ni criminal. Kosa lingine Mwakilembe amelifanya, kosa lingine amelifanya, kosa lingine.
Eh. Mhm. Mm.
Unavyoita criminals unahalalisha au criminal,
Eh, eh.
unahalalisha criminality, kwamba sasa inakuwa kwamba sasa wewe umefanya legitimacy kwamba yaani anaita waandamanaji ni criminal, kwamba ni wahalifu na wanaenda kufanya uhalifu kweli.
Mm.
Umeshawapa jina ni wahalifu.
Ndio.
Afu vile vile kumbuka wao wenyewe leo nimeona mmoja amemkamata mmoja mwandamanaji mwenzao, hapo watu wapo kwenye maandamano, kuna mwandamanaji mmoja anawaibia waandamanaji wenzake, amekula kipigo, amekula kipigo, amekula kipigo.
Eh.
Bahati nzuri sana kulikuwa na gari la polisi liko pembeni hapo, polisi wakamuokoa wakamuingiza kwenye siti ya mbele. Waandamanaji washakubaliana jana, wameshiriki kwenye SpaceX yao.
Eh.
Kwenye SpaceX yao jana walikuwa hapo 26,000 wanajadili.
Eh.
Walikubaliana kwamba asije akatokea mwanaume yoyote yule kuiba kufanya, lakini leo hii tunavyozungumza hivi hakuna maandamano ambayo magari yamechoma moto kama leo.
Eh.
Mwakilembe, magari yamechoma sana moto leo.
Na hii inatokana na nini?
Sasa hiyo kuna kwenye moja kwenye demonstration, kuna vitu viwili.
Mm.
Why when the country is at the war,
Mhm.
na pia vile unapokuwa na maandamano makubwa, why the country is experiencing stiff demonstration,
Mm.
watu wanapoandamana mara nyingi kuna wale wanaitwa looting.
Ehe.
Looting, unajua kuna kauli moja amezungumza wa Kenya,
Ndio.
wamesema kwamba sasa mimi na nini sasa, nikikaa nyumbani maisha magumu, chakula hakuna, ajira hakuna, njaa inaniuma, maana itafia ndani.
Mm.
Sasa si bora niende,
Mhm.
si bora niende nikashiriki maandamano na wenzangu, bora niende nikafie huko kwenye maandamano.
Eh.
Maanake Wakenya wamefika pointi ambayo kwamba sasa hawaogopi kufa,
Eh. Ehe.
na hii mwenye kuchagizwa na hali ngumu ya maisha.
Eh.
Kuchagizwa na watu kukata tamaa. Maisha yanapokuwa magumu psychologically, akili zinahama. Watu mara nyingi hupoteza utulivu pale ambapo wanapokuwa wanapitia changamoto ngumu, hupoteza utulivu.